Leo nakuja na stori moja inayohusu misingi ya imani. Inatoka katika kijiji cha Rwanda, mahali ambapo historia na imani zilivuka mipaka. Katika kijiji cha Rwanda ambacho kilizungukwa na misitu mikubwa na mto mkubwa wa zamani, waliishi watu wawili waliotofautiana kwa mtazamo, lakini waliounganishwa na safari moja katika kutafuta ukweli wa imani. Neema alikuwa ni binti ambaye ni mtoto wa mganga wa kijiji, mtu aliyekuwa na hekima kubwa ya jadi, dawa za asili na maono ya kiroho. Lakini yeye hakupenda kufuata mila kwa upotofu. Aliamini katika elimu, mantiki na uhuru wa mawazo. Alitafuta majibu kwa maswali mengi aliyokuwa nayo kuhusu imani, mizimu na maisha ya baadaye. Lakini kulikuwa na kijana mwingine alikuwa anaitwa Adam. Alikuwa mtoto wa mchungaji wa kanisa dogo pale kijijini. Tangu utotoni alifundishwa kuwa imani ndiyo msingi wa maisha. Kwa yeye, Mungu ndiye mwanga na mwongozo, na kila kitu kinapaswa kufanyika kwa kutegemea maandiko. Alikuwa muumini thabiti wa dini ya mababu zake na hakuwahi kutilia shaka mafundisho aliyofundishwa. Siku moja baada ya mvua kubwa kunyesha, daraja la zamani lilikuwa likiunganisha kijiji na msitu wa Mazimwi lilisombwa na maji. Wazee wa kijiji waliamini kuwa hiyo ilikuwa ishara ya hasira ya mizimu, kwa sababu vijana wengi wa kizazi kipya walikuwa wakipuuza mila. Neema hakukubaliana nao. Hili ni jambo la kawaida, mvua nyingi zimeharibu daraja, alisema Neema. Adamu alitikisa kichwa. Lakini mbona lilisombwa sasa na si miaka mingine yote iliyopita? Inawezekana kuna ukweli katika maneno ya wazee, alisikika Adamu akizungumza hayo. Kutofautiana kwao kulizidi kuwa dhahiri. Walikaa chini ya mti mkubwa wa mkuyu wakiangalia kijiji kwa mbali. Neema akasema, imani yako inategemea maandiko na historia, lakini unakataa kufikiria kwa upana. Unafikiria vipi juu ya sayansi? Adamu akajibu, na wewe unakataa kuona kuwa imani haihitaji maelezo ya kisayansi kila mara. Kuna nguvu zisizoonekana zinazofanya kazi duniani. Ili kupata majibu, waliamua kufanya safari kuelekea mapango ya mizimu, mahali ambapo wazee wa kijiji waliamini kuwa mizimu ya mababu huishi. Ilikuwa sehemu yenye giza na siri nyingi. Wengi waliogopa kwenda huko, lakini Neema na Adam walikuwa na ujasiri wa kutaka kuelewa ukweli. Walipofika ndani ya mapango, walikuta michoro ya zamani kwenye miamba ikiashiria hadithi za kale. Miongoni mwao kulikuwa na maandishi yaliyosema, imani hujengwa kwa uelewa, si hofu. Anayeogopa hajajua, anayeamini bila kuuliza ni kipofu. Neema alitabasamu. Inaonekana hata waliotangulia walijua kuwa kuna haja ya kuuliza maswali. Adamu alitafakari maneno hayo. Safari hiyo iliyofanya aone kuwa si kila kitu kinahitaji kupokewa kama kilivyo, na Neema naye aliona kuwa si kila jambo linaweza kufafanuliwa kwa akili peke yake. Waliporudi kijijini, waligundua kuwa kila mmoja wao amebadilika kwa kiasi fulani. Neema aliona thamani ya imani katika kuleta matumaini kwa watu, na Adamu aliona umuhimu wa kuuliza maswali ili kupata uelewa bora wa imani yake. Kutofautiana kwao hakukuwafanya kuwa maadui, bali marafiki walioweza kujifunza kutoka kwa kila mmoja. Kijiji kiliendelea na mila zake, lakini pia kilianza kujifunza kuwa imani na maarifa vinaweza kwenda pamoja. Huo ukawa msingi mpya wa imani yao. Usikose kufuatilia sehemu ya pili ya misingi ya imani. Je, Adam na Neema watafanikiwa kukielimisha kijiji kwa habari waliojifunza mapangoni? Fuatilia sehemu ya pili.